Halo, habari yako? Naitwa Tabibu Mshana. Nimejikita kwenye swala la kusaidia watu kwenye masuala ya afya. Hasa zaidi napenda zaidi kuelezea watu masuala ya afya, hasa ikiwa ni kusaidia watu kwamba hajapata maradhi sasa ajikinge kutokana na hicho ambacho kinamfanya ataenda kupelekea kupata maradhi. Kumbuka, tunachokifanya kwa kawaida ni kusaidia watu anapotaka kwenda kupata maradhi isiwe rahisi apate maradhi kwa sababu umemsaidia namna gani anatakiwa kuishi. Moja ya vitu vinafanya watu waugue sana au maradhi ambayo watu wamekuwa wakiugua sana ni maradhi yasiyokuwa ya kuambukiza: pressure, kisukari, vidonda vya tumbo, UTI, maradhi yote yasiyokuwa ya kuambukiza, vimbe mbalimbali, ikiwa ni vimbe za bawasiri, ikiwa ni vimbe za tezi dume, ndio maradhi ambayo yamekuwa yakiathiri sana watu. Kwa sasa unaweza ukaona tumejikita zaidi kwenye kusaidia watu kwamba wasile nini, wasinywe nini, ili iwasaidie kwenye matatizo kama haya ya maradhi yasiyo kuambukiza. Kumbuka, watu wengi huathiriwa sana na maradhi haya kwa sababu ni maradhi ambayo yanatokana na namna ya mtindo wa maisha. Unakulaje, unalalaje, unafanya kazi kwa muda gani, ni muda gani hasa sahihi wa kula, ni muda gani sahihi wa kuacha kula, ni muda gani unatakiwa kwenda kulala, ni muda gani unatakiwa kufanya mazoezi, ni mazoezi gani unatakiwa kufanya. Watu wengi wanafanya mazoezi ambayo pia yanawaumiza. Unatakiwa upate sessions sahihi ya kwenda kufanya mazoezi yako kutokana na kilogramu zako na umri wako. Si kila mazoezi unatakiwa kufanya. Hivyo ni vizuri zaidi ukafuata kurasa zangu au kurasa zetu ambazo zinafundisha masuala haya ili uepukane na kuugua na maradhi yasiyokuwa ya kuambukiza. Asante.